Utukufu na uweza vina wewe Bwana.
Tafadhali.
Mpenzi mtazamaji, niko na
Mimi naitwa Justine Nyaluke, Mkinga aliyeokoka.
Ni Mkinga aliyeokoka. Uko mahali hapa kanisa la EAGT Bonde la Amani kwa ajili ya Mr.
Sauti.
Kibali. Unamwongeleaje Mr. Kibali wewe kama wewe?
Mr. Kibali nimemfahamu muda mrefu sana kama mwimbaji wa nyimbo za gospel, lakini pia leo amekuwa na tukio lake, nimeona bora nije kumsupport.
Ana tukio gani Mr. Kibali?
Leo anafanya engagement.
Unamwambia nini Mr. Kibali? Maana engagement ni kwamba ni maandalizi kabla ya ndoa. Unamwambia nini siku akiingia kwenye ndoa? Yaani kitu ambacho unaweza ukamwasa ili hata siku akiangalia kitu ulichomwambia asije akakisahau.
Kikubwa kwenye ndoa ni upendo, uvumilivu. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa awe nacho, kwa sababu pia ndoa ni kitu kikubwa sana ambacho kinahitaji yani moyo wa kujitoa.
Unajishughulisha na nini?
Mi ni engineer bwana, niseme hivyo kwa sababu nahusika na uundaji wa mashine mbalimbali hasa za kusaga mahindi, za kukoboa, za kufyatua tofali na kadhalika.
Lakini wewe ni mwimbaji pia.
Ndiyo, pia ni mwimbaji.
Tupe si nani, tupe kasimu kidogo yani.
Ngoja
Tupe hata chorus ya nyimbo yako moja ili tuweze kujua kwamba unapatikana kumbe ndo Mr. Nyaluke.
sawa sawa. Utukufu na uweza vina wewe Bwana, uabudiwe, uinuliwe milele milele.
Amina, ubarikiwe sana, tunakupenda. Karibu sana katika familia yetu ya KST TV na CB Production.
Asante.
Amina. Amina, ubarikiwe sana Mr. Nyaluke, tunakupenda sana. Anaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook na YouTube kupitia channel yetu ya KST TV na CB Production. Tunabarikiwe. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Justine Nyaluke, ni kijana mzuri sana anayemtumikia Mungu akiwa bado kijana. Amekuja siku ya leo katika kanisa la EAGT Bonde la Amani kumsapoti kijana mwenzake Mr. Kibali kwa ajili ya engagement yake. Nawapenda sana, naendelea kufuatia KST TV na CB Production.
Yawezekana ndoto yako ni huduma, yawezekana ndoto yako ni biashara, yawezekana ndoto yako ni kufunga ndoa, ndoto yako lazima.
Tafadhali. Tafadhali.